Kwenye uovu ulionao. Anasema mwanzo Mungu alijuta kwamba nani ameniambia niumbe mwanadamu, na gairi kwa ajili ya yale mambo anayotenda. Siku zote anawaza mabaya tu, hata kama anatembea, si anaenda kazini, anatembea anaenda sokoni, anatembea, yaani anayowaza ni kinyume na Mungu aliyemuumba. Ni kwaza mahawala, ni kwaza uzinzi, ni kwaza ulevi, ni kwaza kuvuta bangi na sigara. Wachawi kila siku, kila wakati, mchawi popote hapo kwa anaanza kuroga, kutendea mabaya wengine, huko ameumbwa na Mungu. Lakini mambo anayowaza siku zote ni kuchukia wengine. Kwa nini huyu awe hivi? Kwa nini awe hivi? Haya ndio Mungu amekuagiza ufanye mwanadamu. Mungu anajuta kukuumba. Mungu anajuta mwanadamu kukufanya juu ya uso wa nchi. Ikole mbele yako, ili ungetubu leo utoka kwenye uovu ulionao, toka kwenye mawazo mabaya ulionayo. Amemtoa Kristo awe sadaka. Kila mwanadamu anayemkubali Yesu aingie moyoni, anaondoa mawazo mabaya, anaondoa uovu ndani ya mwanadamu, anaondoa giza, mwanadamu anakuwa salama. Saa hizi imekuwa fashion nasali. Unasali unayoyawaza ni ya nani? Swala sio kusali, mambo unayoyatenda ni ya Mungu kweli, na moyo wako ni shahidi. Swala sio kusema nimeokoka, mambo unayoyawaza na kuyatenda ni ya nani? Mungu anasema alipoangalia mwanadamu, Mungu anavyotuangalia ndugu zangu wote, anaangalia hivi mpaka mioyo yetu dunia nzima. Wote anaangalia mambo tulionayo ndani ya mioyo na mambo tunayoyaendea, mambo tunayoyafikiri, yeye anaangalia hivi. Wewe na mimi upeo wa macho, mimi nakuangalia unaniona, wewe unaniona. Uweze ukaona ambaye yuko Misungwi sokoni, uweze ukamwona hata Wasingida. Hata ukiongea na simu, teknolojia imepanda saa hizi, unasikia sauti tu, huwezi kumuona. Yeye anaangalia, yaani anaona mpaka moyoni, maana ni muumbaji. Kamera ya teknolojia zake sio za wanadamu. Sayansi wanajifunzia tu kwake. Yeye ndio mwanasayansi bingwa, muumbaji. Hawezi ukajificha mbele zake. Anajua kila wazo ulioliweka, na kabla hajaingia wazo analielewa. Connect zako rohoni, mambo unayoendea anaelewa kabla hujaenda. Geuka leo, tubu leo mwanadamu, tubu leo mama, iko neema. Tubu leo binti, iko neema ya Baba wa Roho. Amemtoa Kristo sadaka kwa wanadamu, akutoe kwenye uovu ulionao. Sio mabinti wa shule ya sekondari ya msingi wakute mawazo walio nayo na maneno wanaongea. Yaani hata kama umetoka shuleni wanaoongea sikiliza, sio ya shule tena. Yaani anayeongea ni kinyume kabisa na Mungu. Ni umalaya, ni uasherati, ni mbinu za kutenda dhambi, tumimba tusionekane, ila uasherati, wazinzi. Ndio hayo wanaotembea. Nimepata hisi, amenunulia na Mchina. Dhambi tu. Wakuta wamama wako wawili hawana Yesu moyoni. Yaani kuanzia anaoongea hapo ni dhambi, moja wapo ni wewe. Toka leo, acha uovu ulionao, acha umbea, acha uongo ulionao, acha uchawi. Mpaka lini ukawakala? Toka leo, tubu, acha uovu ulionao. Tunatazama na kuangaliwa na Mungu aliye hai. Kila mmoja atapewa ishara yale anayotenda. Anasema alipoangalia wana wa Mungu wakaanza kuoana na wana wa wanadamu, wanakubaliana. Hata wanaojifanya wana Mungu wanakubaliana na waovu, wanaunganika. Mungu akagairi, mmoja nimemwokoa na kumtoa kwenye uovu, anaunganika na uovu na waovu na uovu tena. Mungu akajuta, mambo gani tena haya? Sawa na wewe sasa umeokoka, umeunganika na miungu, umeunganika na vinyago, kwa kwenye mitandao ya Freemason unataja Yesu mdomoni, hata Yesu hauna moyoni, uko kwenye miungu, umegeuka. Toba leo mwanadamu, iko neema ya Baba haweza kukuokoa akutoke kwenye vinyago ulivyo navyo hivyo. Unasema nimeokoka, mimi nimempenda Yesu, tena wewe mwenyewe na shaka imeunganika na miungu. Ndio wokovu wa hivyo au makovu? Mtu akiingia Yesu moyoni anajitenga na uovu, anajitenga na mabaya. Hata ikiwa analoga anajitenga na uchawi. Kama tulivyosoma Hesabu 23:23, hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo, juu ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu. Umekuwa Israeli na uchawi tena umetoka wapi?
Mbona unaloga? Mbona unapiga mafundo watu? Mpaka lini hayo maisha ya uovu? Tunaangaliwa mpaka moyoni na yote uliyobeba yako zaidi machoni pake. Ndio maana kaangalia sasa, hawa wanasema wenyewe ni wana wa Mungu, tena wanaunganika na wana wa wanadamu, wanajichanganya. Akawaangalia wote, akaona wote wanatembea na uovu. Mungu akaanza kufikiri, ninajuta kumweka mwanadamu chini ya uso wa nchi, maana wote wamekubaliana kuishi na uovu.
Amen.
Ndio nyakati tulizo nazo saa hizi. Mlokole na ambaye hajaokoka wako sawa tu. Tena ndio mbaya zaidi aliyejiita mlokole hapo na miungu. Ni mbaya kuliko mpagani, kuliko mtu wa dini. Maana wametoka kwa Mungu, wanatamka Mungu, huku ana miungu na anahubiri na anaomba. Aseme namuona Bwana, huku ndani hana Bwana, ameunganika na miungu. Akiangalia Mungu tamawaza na waza sio ya Mungu. Maneno anayoongea mdomoni sio ya Mungu. Ila akishika mic kama nilivyoshika na Biblia anatamka neno, lakini anachoishi yeye sio neno. Niko neema leo kugeuka na kutubu, kurejea kwa Baba wa Roho. Iko neema jioni ya leo Baba, geuka jioni ya leo, rudi kwa Mungu Muumbaji, ondoa uovu ulio nao. Kujiita mwana wa Mungu afu nafanya sio Mungu, sio, ni fake na huwezi kumwona Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu, hukumu yake haitasimama na uchungaji wala uaskofu wala ulokole. Hukumu itasimama juu ya nafsi ya mwanadamu kulingana na yale uliyoyatenda. Hana walokole yeye Mungu, yeye hana wachungaji, hana wainjilisti, hana maaskofu, wana namna yao ya kupeana heshima.
Amen.
Mungu hana hilo. Yeye ataangalia nini mwanadamu alichokitenda na alikuwa anawaza nini ndani ya moyo wake, alibeba nini, hicho ndio kitasimama kuwa hukumu, na kila mmoja ataenda na furushi.
Amina. Amen.
Ukoje wewe? Hata wewe unajijua Mungu anavyokuangalia, mawazo na wazo ya Mungu. Watu washaacha kufikiri yaliyo juu, wanafikiri miungu. Kanisani kuna sakosi, yaani wanakusanyika. Mungu amesema palipo wawili watatu kwa jina langu nipo. Wenyewe sakosi imewakusanya. Ehe, nani hajarejesha marejesho? Wamo kanisani tu walokole. Wana wa Mungu wameunganika na wana wa wanadamu, wako kwenye hisa na ifogongo. Yuko aliye hai milele, aweza kukuokoa mwanadamu. Kasoma aliacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe, tuwe mbali na dhambi. Bwana hakuleta sakosi, hakuleta vikundi vya Isa, ameleta uzima milele wa nafsi ya mwanadamu aunganike na Mungu aliye hai katika roho. Hakuna kinachotukusanya zaidi ya neno la Kristo tuliende. Saa hizi ukoje wewe? Yaani hao ndio wanaitwa wapendwa eti. Na Bwana asiwe anapeana. Hajarejesha riba, anapigwa na faini, riba hajaleta. Mambo gani haya? Hapo wanaita kile chama cha upendo. Upendo upo humo. Uko upendo wa Mungu. Na Mungu amesema ndugu yako haitakiwi umrejeshe kwa riba. Na tukiwa katika Bwana tunakuwa ndugu katika Kristo. Haya yameingia toka wapi? Wana wa Mungu wameunganika na wana wa wanadamu. Wametoka kwa Mungu, wako kinyume na Mungu. Ila huyo huyo anahubiri, huyo huyo anaimba praise team. Ana miungu sio hela tu, na miungu ya mababu na mabibi. Geuka mwanadamu, toka kwenye uovu ulionao.
Amen.
Geuka leo unayesikia sauti hii.
Amen.
Toka kwenye vinyago ulivyo navyo.
Amen.
Toka kwenye mizimu. Toka kwenye maagano ya majini na masamba. Toka leo, mrudie muumba wako. Mungu anajuta kukufanya. Anajuta. Nani aniambia ni muumbe huyu? Mambo unayoyafanya anafanya Mungu ajute. Mungu anahuzunika. Saa hizi ndio tunakoenda ndio basi. Hata heshima ya kuoana iliisha. Waliacha kuolewa na kuoa. Wako kwenye fasheni zao. Mlokole anavunjisha mji tena anafunga ndoa eti tena anaoa. Haya sio ya Mungu, ni ya kweli.
Amen.
Ni uovu.
Amen.
Iko neema leo kugeuka mwanadamu kurejea kwa Baba wa roho aliye hai milele, kwa kutubu na kuimanisha kuacha uovu wote.
Amen.
Tunageuka moyoni, unaacha umbea ulionao, unaacha uongo, unaacha hasira, unaacha uzinzi na mahawala, unawapa talaka moyoni.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Yaani hawala anakaaga moyoni.
Dhambi yoyote iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana Mungu alivyoangalia moyo wa mwanadamu siku zote unawaza mabaya. Kwa hiyo kwa sababu anawaza mabaya moyoni, anatenda mabaya. Anayewaza mema moyoni, akiingia Kristo moyoni, mtu atatenda mema. Kwa hiyo unatenda hayo mabaya, maana ndio yaliyomo moyoni, ndio unayoyawaza, ndio unayoyafikiri, ndio utakayoyaendea, ndio utakayoyatenda yaliyomo moyoni. Mungu anaangalia moyo. Siku zote mwanadamu chini ya uso nchi ni kuwaza mabaya tu. Hata ingepigwa kofi na mtu anaanza kumwazia hila, usinichezee mimi, ataniona kama sio mimi tutaonana sasa, hawezi akanisumbua, ananitishia nini? Elelele, yamejaa hayo moyoni. Kwamba moyoni ije neema ya kusema inatokea nimsamehe tu, ndugu yangu ni mzuri, ushinde ubaya kwa wewe. Wewe kipo hicho moyoni, kipigwa kofi eti nini unajibu moyoni? Ulikuwa unatembea, mtu anaosha sufuria na kumwagia yale maji ya ugali, nini kitakuja moyoni? Ndio tujue moyoni mna mabaya au mema. Tena bahati nzuri labda unakuja kanisani umeoga vizuri, sio umechana tunywele uto, hujui ziko ngapi mwenye nywele anaelewa. Alafu nashangaa ile sufuria la maji. Jirani. Nini moyoni kinatokea eti? Nini kinatokea mwanadamu? Kama sio visasi na kukabana. Na dini unayo. Tena ulikuwa unaenda kwenye dini. Haya, huo mtihani jibu sasa. Tujue unayowaza moyoni ni mema. Yukario leo akiingia ndani ya moyo wako, anatumia moyo wa rehema kushinda ubaya kwa wema. Hatushindani na mwanadamu. Unaelewa vita si vya damu na nyama, anashindana ufahamu wa giza katika ulimwengu wa roho. Yaani akiingia Yesu akili inakaa vizuri, unaelewa unachoshindana nacho. Anaondoa mawazo mabaya, anaondoa visasi. Wewe ukoje? Hata wewe ni shahidi, mwanadamu unajijua ulivyo. Kwa ndani hamuongei na ume siku kwenye dini unaenda, iwe ya kilokole iwe dini kubwa, zote ni dini, hawaongei humo ndani, si babaishani. Humo ndani umebeba nini? Huo ni uovu. Haya ni mawazo mabaya. Mungu anagairi kukuumba, maana uko kinyume naye. Na hiyo pepo ya hasira ndio kuvunjisha mji hivi. Na unaanza na kusema mabaya, kwani yeye ananisaidia nini? Ni mme na yeye huyo. Mapepo ya kichaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Shida. Anamwambia mume wake ni mme na yeye huyo. Mmoja alisema mume wake ameshamchukua ametupa mlimani huko. Unaona wewe kama wako mume na kumbe ameshamtupa siku nyingi. Umetupa mno wanaume milimani. Ndio maisha ulio nayo. Naye unamhesabia nini? Ni mume huyu naye. Wakuvaa mkanda wa suruali. Wana majibu. Toka kwenye uovu ulio nao. Toka kwenye mabaya ulio nayo. Toka kwenye jinsi ulio nayo yeye kipepo. Amemtupa hivi, anajua mafaili ya makosa aliyomkosea. Wewe kwa Mungu umekosea mangapi? Kwa nini usisamee huyo mume? Si Mungu anaelewa ni mume wako? Si mlielewana wenyewe mkapendana? Leo nini umeweka mafaili ya makosa hapo unasema nampenda Yesu. Yesu yupi? Umetoka kuwa mwana wa aliye juu wewe. Anakumbuka makosa yake, kipindi kile nani alifanyaka hivi. Hisi ni dharau. Hayo unayoyawaza ni uovu. Ni dhambi. Na hiyo ndio milango ya kuvunjisha miji. Acha umalaya. Kuvunjisha miji ni umalaya tu. Hatuwe na hekima unayoijua nyingine yoyote, huo ni uongo. Nikivunjisha natulia, sitafuti mwingine na atakutuliza Mungu huna. Utatulia utaweza? Umeshindwa kusamehe utatulieje? Utashinda tamaa wewe za mwili? Mbona umeshindwa kumsamehe? Kutosamehe ni tamaa za mwili. Je, ukiachana nao utashindaje tamaa wakati huna Mungu? Yukario leo haweza kukuokoa mwanadamu kwa salama. Utasamehe mama, unaumbia moyo mpya, tunaumbia moyo wa rehema, hatuhesabu mafaili ya makosa, tunageuza nia na fikra kufikiria aliyo juu Kristo aliko. Ni mtu aliyekubali Kristo moyoni, amekuwa mwana wa aliye juu, haunganiki na wana wanadamu, anakataa mabaya, anajitenga na uovu. Ndio maana Mungu anasema kagaidi, anaangalia kila mwanadamu anayatenda hayafai chini ya jua. Lakini akamwangalia Nuhu, akapata neema machoni pa Mungu. Nuhu alikataa mabaya. Nuhu alikataa uovu. Alijitenga na mabaya ndani ya moyo wake. Aliambatana na Mungu, akapata kibali machoni pa Mungu. Na alisalimika yeye. Kwa ndugu zangu, salama ya nafsi yako nikubali wewe mwenyewe Kristo aingie moyoni, utoke kwenye mabaya.
Bila hivyo utafutiliwa mbali. Iko jehanamu ya milele. Yako malipo ya mabaya unayoendea. Uko mshahara hayo uliyobeba. Saizi ishi kwenye fasheni zako unazozijua, fasheni za dunia. Ukiongea na watu wako mko sawa na wewe. Kwani mwanaume naye ni mtu? Yaani huyo sio ndugu. Haiwezekani kuanza kubabaishwa na mtu. Ana msaada gani? Hana msaada wote. Unaongea unavyotaka, si kinywa umepewa na Mungu. Na moyoni umeyajaza hayo. Mnaanza wawili watatu kujengana katika uharibifu. Siku ya hukumu hakuna kuwa wawili wala watatu. Nafsi ya mwanadamu itasimama kwenye hukumu. Hata wazinzi wanatiana moyo, wanachati. So naelewa mnavyotaki. Nakupenda, nakupenda, ya nini na nini, nimekumaindi. Maindiane na kuana. Siku ya mshahara wa hayo ni nafsi ya kila mmoja itajihuzurisha kwenye mshahara. Na hamui wawili. Ni nafsi ya mwanadamu itakayosimama kwenye hukumu. Geuka leo, acha umalaya ulio nao. Anaume ndani na mama na mahawala nao. Puh. Na dini unayo. Ana message humo. Anaandika majina, mjomba, anko, shangazi, anti, ndio majina ya mahawala. Mpaka lini mwanadamu na uovu? Geuka, ipo neema leo ya Baba wa Roho, yeye anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Hata kama ulikuwa unaloga, lete vifaa vyote ikachomwe moto, maana hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo, juu ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Mtu anapofanya maamuzi, hata kama alikuwa analoga, uchawi unaondoka. Maana na maamuzi kwamba siwezi kutembea na haya, Mungu amenizuia. Aliyeniumba amesema anagairi, anajuta na mhuzunisha haya anayotembea nayo. Ukiamua moyoni hakibaki kitu. Wewe una maigizo, ndio maana uko kanisani unaloga, uko kwenye dini unafanya maigizo, huna maamuzi. Mungu anaangalia mwenye maamuzi, ndio maana anaangalia moyo wa kila mwanadamu. Una maamuzi gani? Unatenda mambo gani? Unatunza nini moyoni? Mambo gani uliyoweka humo moyoni? Maana ule moyo ni hazina, ni store. Kila kitu anachofanya mwanadamu kiko moyoni, hata anachoongea kinatoka moyoni, anayoyatenda yamo moyoni. Anaangalia huu moyo unawaza nini? Huu moyo una haja gani? Huu moyo unatafuta nini? Moyo unataka utende nini? Eti wewe moyo wako unataka nini? Mtu amekaa moyo wake kwenye uovu, amekaa humo humo, hana shida kutoka kwenye uovu, atatoka huyo. Hata kihubiriwa hivi anakataa kweli ya kumtoa kwenye uovu. Utatoka kwenye uovu wewe? Yaani amekaa humo humo. Unajua mtu anapofanya uovu, yaani amekaa kwenye usawa na mtu aliyekaa kwenye dampo ya takataka. Si unajua kwenye dampo takataka sio moja. Kwanza harufu pale ni chafu. Ndivyo moyo wa mwanadamu uliobeba uovu uko kwenye dampo, amekaa mle. Mnanuka, yeye amekaa humo. Kwa mama atakayofanya lazima ni yeye anayotoka kwenye lile dampo. Lazima ziwe takataka. Lazima uwe uchafu. Lazima uwe unajisi mbele za Mungu kwa sababu amekaa humo. Geuka leo, tubu leo. Yuko Baba aliye hai, haweza kukutoa kwenye dampo ya takataka na uovu, ukawa salama salimini. Bwana anageuza akili na fahamu, hata mawazo yanageuzwa. Ukikubali toka moyoni kwamba kumbe hivi haya nayo yatenda namhuzunisha Mungu, tena Mungu anagairi kuniumba. Yaani Mungu anaumia, kwa nini nimemuumba mwanadamu? Kwa nini nimemfanya? Ndio maana akasema sasa dawa ni ndogo tu ya huyu mwanadamu, nimfutilie mbali, maana na yeye ni kama mnyama tu. Mtu anapoishi na uovu yuko kama mnyama, hata kumshukuru Mungu hawezi. Sio unajua nao unaamka kama panya wewe, utakuwa na Mungu unakuwa kama mbuzi, unakuwa kama nguruwe. Nguruwe nunua mashudu, nimpe na chakula gani? Utasikia nguruwe anasema asante kwa chakula cha mashudu. Hawezi, ni mnyama, hana akili. Ndivyo shetani anavyofanya. Mwanadamu anapoishi na uovu hana shukrani hata kusema Mungu asante, umenifanya nione siku ya leo. Wewe ni Ebeneza, na kushukuru na kutukuza Bwana, napumua naishi kwako, asante kwa uzima. Hakuna hata kusema asante kwa uzima. Yaani akiingia kulala usiku chui, anaamka kwenye neti chiriri, anaondoka kama ametoka kwenye shimo la panya. Ndivyo ulivyo. Dhambi inafanya mwanadamu kama mnyama. Ndio maana Mungu akasema sasa huyu mwanadamu naye ni kama mnyama tu, na wafutilia mbali wote.
Na kilichofanya mwanadamu kama mnyama wakati Mungu ametuumba tufanane na yeye ni dhambi. Ni nini? Dhambi. Inakuwa mtu mjinga asijue Mungu, na dhambi ni ya shetani, na shetani anampumbaza fahamu asimjue kabisa Mungu aliyemuumba. Namwelekeza kuzini, kulewa, kuzini, kutukana, kuloga, kugombana, kuwa na hila na watu, kuchukia chukia watu. Anamwelekeza hayo ili asimjue Mungu, afuate hayo. Kwa hiyo anakuwa kama mnyama tu. Kuelewa kwamba pumzi ya Mungu hii hamna. Mungu anatuletea mvua, kusema asante Mungu unatuletea mvua. Umetuwekea nyakati na majira, wanadamu tuko chini ya hii jua. Ni neema. Ili pendo lako Mungu. Umewahi kusema hivyo wewe? Unajua mvua inatoka wapi? Sasa sawa na nguruwe. Mashudu yameletwa, haiwezi nguruwe kasema asante. Yukaria leo haweza kuponya fahamu zako, akaondoa kila ujinga alioupanda adui kwamba usimjue Muumbaji, akageuzwa nia na fikra, fahamu za kimungu zikaingia ndani ya moyo wako. Mwanadamu anaanza kumjua Mungu muumbaji, anaanza kumfahamu, hata kumwambia Baba asante, nilivyo hivi ni neema. Ninachoomba Mungu nisifanye kinyume na wewe, nisaidie kupendeze wewe. Hata tukiomba hivyo naona ujinga, mtu ambaye anaishi na uovu hata kuomba tena chukia, anaomba omba kweli, anaomba nini? Dhambi. Dhambi imo ndani, mwanadamu amepumbaza fikra, shetani amempumbaza, amemfanya simjue aliyemuumba. Na Mungu akimwangalia huyu mwanadamu anajuta kumfanya aumbwe na Mungu, anafanya mambo ya shetani. Hakuna hata moja anayotenda la Mungu kila siku, na shetani anawatumikisha watu kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde, kamweka kwenye kazi zake. Kila atakachofanya, hata kiinua hivi mguu, unajua anaenda kusengenya, anaenda kutukana mtu, anaenda kwenye ugomvi, anaenda kwa hawala, tukutane wapi, mlimani au gesti fulani. Yaani hakuna atainua mguu afanye mambo ya Mungu, kwenda kulewa, kanue sigara, kanue bangi, aende kwa mchawi wakapange tumloge fulani. Kila wakati umeumbwa na Mungu, ona kazi unayopewa. Hakuna kuinua mguu niende nikaombe, nitafute uso wa Mungu kwamba yeye ni Baba, nisaidie Bwana, nilivyo hivi siwezi bila wewe Bwana, nisaidie. Kuinua hivyo mguu ni wale walio wana. Yesu ameingia moyoni, amegeuza fika, anafahamu kwa amekubali mioyo yao kumpa. Huyu ndiye atainua mguu aende kamshuhudie mtu. Acha uovu, Mungu anaweza kukugeuza. Acha haya. Sasa kati ya watu 100 wakuta wangapi wa hivyo? Wangapi utawakuta wanaohubiri habari za mema kwamba acha uovu? Wanahubiriana uovu. Hata wewe binti na binti, kijana na kijana, wa baba na baba, yaani anayosema yote ni kinyume na Mungu, tofauti na Mungu aliyewaumba. Geuka leo mwanadamu, yatosha kutumika kwenye uovu. Mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni moto milele. Yuko Baba wa roho, haweza kukuokoa leo.